Waenda mbinguni, mpe Yesu makofi na vigelegele. Aya, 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 aya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tafuta uwepo wa Mungu. Tafuta uwepo wa Mungu wako. Tunapoishi duniani kuna mambo yanatuzunguka, kuna mambo yanatusonga, kuna vita zikija zinatukosesha amani, kuna mambo yakitokea yanatukosesha furaha, kuna vitu vikisogea sogea tunaanza kuwa na wasiwasi. Sikiliza, nataka niseme na wewe mchana wa leo, jambo pekee unaotakiwa kutafuta, tafuta uwepo wa Bwana. Haleluya! Tafuta uwepo wa Mungu. Haleluya! Maana Mungu akishuka, anashuka na nguvu zake, anashuka na uponyaji wake. Haleluya! Anashuka na kufungua vifungo vya watu. Bwana Yesu asifiwe. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Tafuta uwepo wa Mungu. Haleluya! Nilikuwa nasoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, nimekutana na habari za watu wawili waliofungwa kwa mikatale. Wajua mikatale wewe? Wangapi wanajua mikatale? Ni kamba za mikatale. Unazijua? Tutazijua leo hapa. Yesu atusaidie sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 anza mstari wa 19.
Amen. Nitasoma. Imeandikwa.
Imeandikwa,
Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila,
ndiyo, wakawakamata Paulo na Sila,
wakawakokota mpaka sokoni,
wakawakokota mpaka pahala penye watu wengi sokoni,
mbele ya watu, mbele ya wakuu wa mji,
mbele ya wakuu wa mji huo,
wakawachukua kwa makadhi,
wakawachukua kwa makazi, wakasema,
wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu,
watu hawa wanatuchafulia mji kwa mahubiri yao,
nao ni Wayahudi,
nao ni Wayahudi kabila lao.
tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Ndiyo, sawa.
Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu,
Ehe, makazi, wakawavua nguo kwa nguvu,
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
wakatoa amri wapigwe kwa bakora.
Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi,
Walipokuwa wamewapiga viboko vingi,
wakawatupa gerezani.
wakawapeleka jela,
Wakamwamuru mlinzi wa gereza
wakamwamulisha afande,
awalinde sana.
afande, linda sana hawa watu.
Naye kisha kupata amri hii,
Naye alipopokea maelekezo,
akawatupa katika chumba cha ndani,
akawaweka gereza la ndani zaidi,
akawafunga miguu kwa mkatale.
akawafunga miguu yao kwa kamba za mkatale.
Lakini panapo usiku wa manane,
Haleluya.
Paulo na Sila
Paulo na Sila
walikuwa wakimwomba Mungu
walikuwa wakiomba, jambo la kwanza.
na kumwimbia nyimbo za kumsifu,
Walikuwa wakiimba, jambo la pili.
na wafungwa wengine
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi.
Ghafla, ngoja, sema ghafla.
Ghafla, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika,
Sema ghafla. Ehe, ndiyo, misingi ya gereza ikatikisika. Napenda.
na mara hiyo milango ikafunguka,
Milango ikafunguka,
vifungo vya wote vikalegezwa.
vifungo vya wote Kalegezwa.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alivuta upanga, akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia.
Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele mchana wa leo. Jamani, mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele mchana wa leo. Sikiliza, nilikuwa najiuliza kuna mahusiano gani kati ya kufungwa na kuimba na kuomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ninaanza kuelewa watu ambao wako rohoni wanapopata na matatizo hawalitazami tatizo, wanamwangalia yule wanayemtumikia. Haleluya. Wanamtazama yule waliyemuita. Haleluya. Wanamtazama Mungu ambaye amewaita wamtumikie, kama atawaacha ama atawatetea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya Mungu ni kuwatetea watu wake endapo atamtukuza. Haleluya. Mpe Yesu makofi na vigelegele mchana wa leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.